Machampioni wa Tanzania bado wanaendelea kututhibitishia kwamba hawakubahatisha kuweza kuwa machampioni, hawakubahatisha kuitwa mabingwa wa Tanzania, kwa kuwa bado wanaendelea kuzikusanya zile alama tatu tatu na wakionekana bado pia na kiu kubwa kuweza kutetea taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo wamelichukua kwa takribani miaka tatu ama mara tatu mfululizo bila kulipoteza wala bila kwenda kwa timu yoyote ile. Lakini mpaka sasa hivi bado tunayo kazi kujua ni Simba, ni Yanga ama ni Azam. Wote nafasi wanazo, wote basi wana uwezo pia kina biashara wa kuendelea kufanya tu, lakini pia waendelee kuwaombea mabaya timu ambazo zipo huko juu. Lakini Simba bado takribani pointi 4 iweze kukaa pale katika kilele cha msimamo wa Vodacom Premier League. Jana basi nikukumbushe tu kwamba ilikuwa ikitupa karata yake mbele ya Biashara United kutokea kule Mara, na uwanja kama vile ambavyo umekuwa ni changamoto, lakini karata yao waliitupa vyema kabisa na wameweza basi kuchukua alama tatu muhimu mbele ya Biashara kwa goli moja. Mchezo wa kwanza tunakumbuka waliweza kushinda 3 wakiwa kwa Mkapa, lakini right now wameenda kwao wamepata ushindi wa goli moja. Wenyewe wanakuambia cha msingi tu ni pointi 3. Bernard Morrison ameamua kufanya ya kwake na amekuwa yule Morrison ambaye alikuwa Yanga kipindi anasajiliwa katika dirisha dogo. Basi kupitia ushindi ambao wameweza kupata siku ya jana Simba Sport Club kwa afisa habari wao Haji Sunday Manara, tunajua kwamba ni mtu ambaye huwa haishiwi. Basi ameweza kutoa neno lake kuhusiana na matokeo ambayo amepata ya pointi 3, lakini pia hajaiacha salama Yanga, ameweza pia kuisema venye yeye anajua. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti matokeo and then akaandika alhamdulillah, tupo kisogoni tunampumulia mtu he, soon watampisha championi wao wa nchi. Anaizungumzia Yanga, anasema yuko pale kisogoni anampumulia Yanga, hivyo soon atampisha, afu yeye atakaa katika position yake ambayo anaamini ni ya kwake, imeshikiliwa tu na mtu mwingine. Hiyo ni imani yake, hiyo ni imani ya Haji Sunday Manara. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba siku ya Jumanne basi kutakuwa kuna mpute mpute wa Al Ahly pamoja na Simba hapa Tanzania, na Al Ahly watakuja Tanzania siku hii hapa ya leo kuweza kuyazoea mazingira mpaka itakapofika hiyo siku ya Jumanne. Nikukumbushe tu kwamba bado ligi kuu ni mbichi, bado hatuwezi kuguess, lakini dalili ya mvua ni mawingu, nyota njema huonekana asubuhi. Simba Sport Club wanatakiwa wafanye nini? Nini kilitokea jana katika mchezo? Tuenzetu tukacheki mambo 10 yaliyotokea jana katika mchezo huo wa Simba pamoja na Biashara United.
La kwanza kabisa nakuambia kwamba performance ni ya kawaida iliyozaa ushindi wenye pointi 3 zenye thamani. Picha Karume ilichangia asilimia kadhaa ya mchezo usiopendeza machoni. Lakini kitu cha pili anamwambia kwamba well done kocha wa Simba alikwenda Musoma akiwa na picha ya Al Ahly kichwani kwake. Rotation yake ya kikosi ilifiti na mpango wa mechi aliyowapa Biashara. Wapi alifanikiwa? Kuanza kwa na Mzamiru na Ndemla mbele ya Lwanga ilikuwa ni uthibitisho wa benchi la ufundi la Simba kuifahamu Biashara na kuufahamu uwanja wa Karume. Simba wakiweka mechi kwenye tempo ya chini, walipiga pasi nyingi kwenye nusu yao ili kuivutia difansi ya Biashara. Ilipovutika wakatumia space za wazi kwa Morrison na Chikwende kukimbia. Kocha wa Biashara United Francis Baraza alinasa kwenye mtego wa Simba toka sekunde ya kwanza. Si ajabu kumaliza kipindi cha kwanza bila kupiga shuti lolote on au off target. Wapi alifeli? Game plan ya Biashara ilikuwa ni kuwalazimisha Simba kucheza mipira ya juu na kukimbia sana kiwanjani. Bahati mbaya kwao tempo yao ilishusha chini kutokana na ubora wa Wawa, Onyango na Lwanga kwa utulivu wao wakiwa na mpira. Kimsingi Baraza alichelewa sana kubadili mbinu zake. Onyango mtu chuma mwenye busara nyingi kwenye ubongo wake. Biashara walipo Taka mechi ya kihuni aliwapa Simba, walipotaka akili yake kwenye kuanzisha mashambulizi aliwapa pia. Mangalo na Kisu walikuwa bora kwenye kugombea mipira ya juu ya Kagere, lakini walikosa mawasiliano kwenye kutega mstari wa mtego wa offside. Mastraika wa Simba wangekuwa na umakini wangewaadhibu zaidi ya uzembe wao. Christiani Ziga ni kama alipania sana mechi, alipoteza ubora wake, akajiweka mbali na huduma ya Mafia. Biashara ikakosa makali mbele ya macho ya Manula. Ni jambo jema kumwona Gadiel Michael akirejea katika ubora ule ule dhidi ya Biashara au katika kiwanja kigumu namna ile. Kufanikiwa kwa Gadiel ni ishara ya kuwa alilinda na fitness yake kipindi yuko benchi. Chikwende ni kama anapambana kuprove ubora wake, anapata kigugumizi cha maamuzi kwenye eneo la mwisho. Nafikiria benchi la ufundi la Simba limsaidie kumjenga kisaikolojia kama alivyofanya kwa Morrison. NB, yaani mengineyo, Chikwende ni kingwendu mwenye njumu. Haicho ama hayo ndiyo mambo 10 kamili ya Ali Kamwe, mchambuzi wa soka kutokea pale Azam Media, ambaye ameweza kulichambua ama kuichambua mechi ambayo ilikuwa na ubora wa kawaida sana siku hii hapa ya leo, Biashara United versus Simba Sports Club. Tuseme tu kongole kwao Simba, cha msingi walichokuwa na kihitaji zilikuwa ni alama 3 na wamefanikiwa. Bado tu wanahitajika alama takribani 4 tu kuweza kuipiku Yanga na kukaa pale kileleni, kitu ambacho basi kinasubiriwa kwa hamu sana kuona kwamba Simba inarejea kileleni. Lakini pia nikuambie tathmini za mchezo, basi shot on target kwa Biashara United zilikuwa ni 0, kwa Simba zilikuwa ni 4, lakini shot off target kwa Biashara zilikuwa ni 2, kwa Simba zilikuwa ni 2. Corners kwa Biashara zilikuwa ni 3, kwa Simba ni 2. Fouls kwa Biashara zilikuwa 14, kwa Simba zilikuwa ni 22. Offside kwa Biashara hakuna, lakini kwa Simba zilikuwa 3. Yellow card kwa Biashara ni 2, kwa Simba ni 4, lakini red card hakuna timu ambayo imeweza kupata. Possession asilimia 44 kwa Biashara United, asilimia 56 kwa Simba Sport Club. Goli 1 kwa Simba, 0 kwa Biashara United. Na hizo ndizo takwimu za mchezo siku hii hapa ya leo, mchezo ambao umeweza kuamuliwa basi na Bernard Morrison. Naweza kusema kwamba yeye ndiye ameuamua mchezo, kwa kuwa bila goli lake sasa hivi tungekuwa tunazungumza yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa na Yanga siku ya jana. Basi nikuambie tu bado alama 4 Simba Sport Club aweze kuikuta Yanga na kuipita, lakini pia akiwa na michezo takribani akiwa na michezo miwili mkononi. Kwa hivyo akishinda yote ana alama takribani 6 zaidi, yaani ataweza kumpita Yanga kwa alama 2 endapo tu akishinda alama zote 6 ama akichukua alama 6. Lakini pia Yanga yenyewe itaendelea kucheza michezo yake huku Simba ikiwa inaendelea na ligi ya mabingwa Afrika Jumanne hii hapa inayokuja, akiwa na kibarua kizito kwa Mkapa mbele ya Al Ahly ambaye anaongoza kundi A akiwa na pointi 3 lakini na magoli 3. Simba akiwa nafasi ya pili pointi 3 pamoja na goli 1. AS Vita akiwa nafasi ya tatu ambaye amepoteza lakini kwa goli 1, huku Al Merrikh akiwa nafasi ya mwisho amepoteza lakini analo goli, amefungwa magoli 3. Hicho ndicho kitu ambacho kimetokea leo hii hapa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia tu nikukumbushe saa 8 mapema tu mchezo uliweza kuchezwa kati ya Polisi Tanzania pamoja Polisi Tanzania. Basi siku hii hapa leo waliweza kucheza mchezo ambao wameweza kutoka sare. Naizungumzia Polisi Tanzania alipokuwa siku hii hapa anacheza mbele ya maafande wenzao JKT Tanzania, wameweza kuchoshana ambapo walitangulia kipindi cha kwanza JKT kupata goli kupitia penalty na Daniel Yanga, huku dakika 69 pia kupitia kwa penalty Pia Marcel Kaheza aliweza kufanya msawazo, hivyo basi wameweza kugawana pointi, Simba akiondoka na 3. Tunaongojea mchezo wa Azam uishe, tutapata takwimu kwamba nani amekaa wapi, nani amepanda, nani ameshuka katika msimamo wa Vodacom Premier League. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, endelea kuifuatilia Dream Online TV.